Kwa wale msionijua, naitwa Malima. Na kuomba kwa dhati kabisa kufuatilia chaneli yangu ya Malima DTV ili uweze kuenjoy klipu kali zenye kukufurahisha wewe pamoja na marafiki zako. Lakini pia usisahau kusubscribe chaneli yetu, lakini pia usisahau kucomment na kushare kwa marafiki zako. Bila wewe sio sisi. Sisi tunakutegemea wewe kwa sababu wewe ndio mdau wetu mkubwa katika kazi zetu ambazo tunazifanya. Na kila wiki tutakuwa tunapitia comment na kuzijibu moja kwa moja. Tunakuomba sana kwa dhati kabisa ujaribu kusubscribe channel yetu. Asante sana.
Vipi?
Safi vipi?
Mbona umependeza?
Asante. Wapi?
Naenda zangu mbele hapo kutengeneza kucha.
Kumbe unapitaga mitaa hii?
Njia yangu kubwa hii. Vipi bwana?
Eh? Safi.
Niambie.
Niko poa.
Sijakuona.
Nipo harakati tu.
Alafu nikupigia simu asubuhi kupokea wala huja respond call. Kwani?
Tutazungumza. Haina shida, tutaongea. Nitakupigia baadaye basi.
Mbona una wasiwasi?
No, kuna mtu namsubiria hapa. Tutaongea baadaye.
Mbona kama unanifukuza?
Vipi tayari? Okay.
Mwambie basi hapo. Naendesha mwenyewe.
Samahani dada. Anataka kuendesha gari, kuna sehemu tunataka tuondoke.
Kwa nini unanifukuza?
Eh?
Mimi si nimekufuata naongea na wewe, unaniambiaje niondoke? Sijamaliza maongezi na wewe.
Mimi. Yaani safari yako umenifuata mimi?
Nilikuwa naenda na safari zangu, nimekuona muhusika wangu. Kuna tatizo au kuna limit ya mimi kuzungumza na wewe? Alafu mbona sikuelewi? Kwanza huyu ni nani?
Labda nikujibu mimi hapa. Mimi huyu hapa ni mume wangu. Wewe ni nani? Hapo namuuliza maswali yote haya.
Mimi ndo mkewe, kipenzi chake, uwaridi wake, shujaa wake. Sasa nikuulize wewe, huyu umemwokota wapi kwanza?
Hebu kwanza kaa hapa, usije ukaleta balaa hivi. Ameniokota na kati mimi mke wake. Nimuulize wewe, kakuokota hapa barabarani dakika 2 tu kutoka nje kwenye gari. Kashakuokota wewe, ushakaa kwenye gari. Na hutaki kuondoka.
Mwambie huyu mimi ni nani? Maana kupigizana kelele na wanawake wa Kiswahili mimi hapana.
No.
Naomba umwambie mimi ni nani. Au unataka mimi nijitambulishe anijue vizuri eh?
Huyu ni mke wangu. Si umenielewa? Huyu ni mke wangu na naishi naye siku zote humu ndani kwangu. Sasa ndio maana nikasemaje? Unaweza ukatupisha sisi tuna safari yetu mama. Kuna sehemu nataka tuwahi.
Kama huyu ni mke wako na mimi ni mke wako, kwangu unafuata gani? Hivyo mwenda wazimu eh? Unachanganyikiwa eh?
Mimi nimekuja kwako wewe.
Naona kidogo huko vizuri. Alafu usijitie wenda wazimu. Mimi mwenyewe mwenda wazimu.
Wewe ndio unaona kama vile umechanganyikiwa, unataka kunigombanisha na mke wangu. Kweli nimeamini shetani muda wote pepo linaweza likapita pepo, muda wote linaweza likapita pepo na likaharibu ndoa za watu.
Tafadhali.
Wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo.
Tafadhali. Kwa mie pepo. Kwangu unafuata nini? Hivyo mwenda wazimu wewe. Kwa hiyo mie pepo, jini wewe.
Hili jini kabisa hili.
Kwako anafuataga nini? Hebu tulia. Kwako anafuataga nini wewe? Na kati umepita hapa.
Mke wangu mimi sipajui kwake. Mama, naomba tupishe basi tuondoke. Naomba tupishe, tunakuheshimu. Huyu kapita hapa akasema anaongea na simu. Alikuwa anaongea simu baadaye akaweka pause hapa akawa anaongea na simu. Anaongea na simu, anaongea na simu.
Nakwambiaje sasa siondoki. Alafu sijakufuata wewe na sisemi na wewe, nasema na wewe bwana. Siondoki. Kwanza nahitaji 50,000.
Eh?
Maana nicheke. Kwa mtu kuegemea kwenye gari letu. Na 50,000 tukupe.
50.
Labda nikwambie kitu. Labda wewe ndio unataka 50,000 kwa sababu umeegemea gari yetu, labda umeichuna chuna. Dada, hebu naomba hiyo 50,000 nipe kwa sababu inawezekana ushachuna gari.
Bwana, nipe pesa. Unataka niondoke hapa?
Mama nenda. Usipige 50,000 hatuitaki. We nenda.
Sasa kwani hatutaki? Kwani hatutaki?
Hivyo unajijua hujielewi wewe.
Nani?
Nimekwambia nipe hela. Unajua
Wewe.
Mume wangu anakudhalilisha hivi hivi.
wewe tafadhali. Dada,
Nimefunzwa kuto kumpiga mwanamke.
Wewe unajifanya mwenda wazimu wewe.
Nimefunzwa kuto kumpiga mwanamke.
Wewe unajifanya mwenda wazimu.
Nisikilize.
Nakwambiaje? Nipe hiyo 50,000.
Unajua kuna machizi wameongezeka hapa eh?
Nimeelekezwa kuto kumpiga mwanamke. Umenielewa vizuri?
Yaani mimi hivyo sitaki kujua. Yaani hilo wewe linakuhusu wewe, mimi halinihusu.
Sina mpango mimi wa kwenda lock up.
Nipe pesa.
Kabisa mume wangu, mwambie.
Umenielewa? Sitaki kujichafulia nyota yangu. Mimi nakaribia kuwa star.
Mwambie, mwambie.
Kwa nini nijichafulie nyota yangu kwa ajili ya kukupiga wewe?
Nashangaa. Huyu katoka wapi chizi huyu Mungu wangu?
Unaniaibisha. Kumbuka hapa ni mtaani kwangu.
Usijifanye mwenda wazimu, usijitoe akili mtaani kwako na mtaa pili unapokujaga kulala.
Wewe mbona sikuelewi?
Anakuja kumbe unaendaga kulala wewe.
Utanielewa? Nakwambiaje? Huyu si mke wako na mimi ni mkeo.
Mimi mke wangu ni huyu. Wewe mimi sikujui.
Mwambie, mwambie, mwambie.
Wewe mimi sikujui.
Unijui eh? Sasa mimi hapa siondoki.
Labda kapata mchizi mimi sijui.
Tutaishi wote, kumbe ndo unaishi hapa eh?
Wewe uishi na nani? Uishi na nani? Yaani wewe utabakia kwa huko tu, si umepita barabara utabakia barabarani tu. Hapo naishi mimi na familia yangu na mume wangu. Hebu mwokote vitu vyake mpe huyo. Tena afanye haraka aondoke.
Mimi nakuomba.
Unajua wewe?
Sikiliza. Unachotaka kunifanyia mimi ni kwamba yani wewe kama unataka kuniamua
Wewe nitakudhalilisha wewe.
Wewe twiga, hebu mwache mume wangu.
kunidhalilisha,
Wewe twiga, hebu mwache mume
Nitakudhalilisha.
kumbuka lakini kumbuka mazingira tuliokuwepo haya.
wangu. Mimi sitaki matatizo.
Wewe unijui wewe? Unijui? Unanifinyia macho ya nini? Wewe unifahamu?
Mimi nikufinyie macho wewe?
Unijui wewe?
Mimi mimi
Unijui?
Wewe twiga, wewe twiga wewe.
nikufinyie macho mpuzi kama wewe, mimi
Naomba tu niachie mume
Mimi
nitakufinyaje macho mimi?
wangu.
mbuzi. Sasa wewe unijui akili zako wewe.
Wewe twiga, wewe twiga nenda. Twiga nenda.
Eti mimi nimemfinyia eti nimfinyie macho huyu?
Sijui, twiga nenda. Asante twiga. Nenda twiga.
Samahani basi, naomba basi tusamehe, naomba uondoke. Tunaomba uende. Siku nyingine tunaomba uende. Leo lionekane ile pepo leo limepita. Yaani leo ni picha tu.
Ah, kwa hiyo mie pepo, mie jini. Mie jini nakuuliza. Nakwambiaje? Tutaonana mimi na wewe. Hili alijaishia hapa. Muone.
Huyu kichaa
Ah! Ingia kwenye gari tuondoke mke wangu.
wewe, hebu rudi hapa. Hivi unanichukulia poa poa eh? Yaani nilikuwa nakusubiria tu ili pale nilikuwa najitoa akili ili nisikuharibie. Yule ana akili, sio kwamba ni kichaa yule. Ana akili timamu. Umemsikia maneno yake yote alikuwa anaongea hapa? Umeenda naye kulala, unalala kwake, kila kitu. Unataka niende naye wapi? Wapi unataka kwenda na mimi?
Sisi tumepanga tuende wapi lakini? Ndio maana nakwambia ingia kwenye gari udrive tuondoke. Shida nini?
Mimi. Yaani huyo mbwa wako huyo twiga, sijui twiga huyo, aje uondoke na, ila mimi siondoki, siendi sehemu yoyote.
Sikiliza basi mke wangu. Mke wangu. Sasa kama wewe mke wangu umeshindwa kuondoka na mimi na safari ambayo tushaipanga wote, na lile twiga haliondoki vile vile, naondoka peke yangu. Usinivuruge nyinyi.